Baada ya kipindi muda mrefu sana hatujakutana na kijana huyu ambaye tunamfahamu kama J Maker, na moja ya watu ambao labda mnakumbuka ni kijana ambaye amepitia mambo mengi sana, hususan kwenye mambo ya Illuminati, mambo ya Freemason, mambo ya chama huru. Akaongea vitu vingi sana, alifunguka vitu vingi sana, alifanya kafara nyingi sana, imradi tu maisha yake yawe sawa. Lakini akatuambia alishawahi kuwa kusomea upadri, si ndio hivyo? Ehe, na ni mwinjilisti ambaye alikuwa ni mzuri sana, muumini mzuri sana wa kanisa la Katoliki. Lakini leo hii tukashangaa anatuambia amebadili dini na yupo kwenye Uislamu. Na kama hapo tunapomuona yupo kwenye vazi tukufu mwenyewe ambalo Waislamu wanapenda kulitumia. Lakini hatupo kwenye udini sana hapa, lakini sisi tunachotaka kufahamu kutoka zebu hili kwenda zebu hili, na bado yupo kwenye mambo ya chama kama anavyosema. Nikajua labda ametoka, lakini anakuambia bado yupo. Atatuambia ilikuwaje hiyo moment, na hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia katika wakati mgumu, imradi tu maisha yakae sawa. From one place to another place, hususan katika jamii zetu za Kiafrika tunapambana leo kesho, imradi tu kuweka hali zetu za uchumi kuwa katika usawa. Kaka, habari?
Salama kabisa. Napenda pia kuanza na asalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatu. Umezungumzia kuhusu vazi langu. Hili ni vazi tukufu la Kiislamu na pia ni vazi ambalo kwa chama chetu pia hili ni vazi tukufu ambalo limenifanya mpaka leo niko hapa mahali sasa. Na ni kwa nini hasa nimeweza kuhama kutoka katika dhehebu la Kikristo kuja katika dhehebu la Kiislamu? Unaambiwa katika maisha ni kwamba kila mtu ni lazima ufuate ile njia iliyokuwa sahihi, na mimi nimeona njia sahihi ni kuja katika Uislamu. Na hii niliweza kupeleka proposal kwa viongozi wangu wakubwa, kwa sababu mimi niko under management na pia niko under control katika chama changu ambao babangu mimi Lucifer mwenyewe ambao ndo anaweza kuniongoza. Kwa hiyo niliweza kupeleka proposal na yeye mwenyewe ilichukua muda mpaka niweze kutoa sadaka kufanyaje, kama ulivyoona niweza kuchinja baadhi ya ng'ombe ili mradi tu babangu aweze kunipendekeza ili niweze kuvaa katika vazi hili. Ili nipelekea mpaka niweze kwenda Maka. Nilienda Maka kuhiji, na ni kule Maka nilikutana na mashehe wakubwa, mamufti wa kule, na wale walipendekeza jina ambalo mimi hasa niweze kulitumia, na wale wakaona nipe jina la Ashfaq. Ashfaq maana yake ni ili ni jina tukufu Ashfaq, kwa wale ambao wanaweza kufuatilia katika vitabu vya kidini, Ashfaq liko katika Qur'ani, na Ashfaq maana yake ni mbingu iliyokuwa nyeupe. Kwa maana mimi sasa nimekuwa katika mbingu iliyokuwa nyeupe, na ni mbingu sahihi na ni dini ambayo iko sahihi kwangu mimi hapa.
Umesema unaitwa Ashraf.
Ashfaq.
Ashfaq,
Hili ni jina la Kiarabu ambalo liko katika Qur'ani tukufu.
mbingu nyeupe.
Mbingu nyeupe.
Ina maana mara kwanza ulikuwa kwenye mbingu ya namna gani?
Mara kwanza nilikuwa katika mbingu nyeupe, lakini hii ni mbingu nyeupe zaidi na zaidi. Umeona? Nyeupe inaweza ikawa nyeupe lakini sio nyeupe sana, na baadaye ikaja kuwa nyeupe sana.
Okay.
Yeah.
Haya bwana, sasa hilo jina kidogo mimi limekuwa gumu sana kulitamka, lakini nitaendelea kukuita jina lile lile ambalo nimelizoea. Sijui utaniruhusu.
Sawa, kwa sababu hilo ni pendekezo lako na mimi siwezi kulikataa pendekezo lako ambalo wewe umelichagua.
Haya J Maker, utuambie sasa, safari ilikuwaje kwenye swala zima la kutoka hapa kwenda kuhiji, na ilikuwa namna gani kwamba kuna kuoteshwa, kuna namna moja au nyingine kwamba bwana nibadili dini au nifanyaje? Na umesema huku ni sehemu ambako ni sahihi, na kwa nini inachanganya kule watu wakasema bwana inaendana mambo ya Roma Katoliki inaendana na mambo ya Freemason, na huku sasa vipi?
Kama ukifuatilia mara kwanza nilivyokuambia kwamba unaangalia katika upande uliokuwa sahihi. Mimi nimeona huku ndo upande sahihi. Hata ukichambua katika vitabu vya Qur'ani pamoja na Biblia, tunaweza tukajionea vitu vingi sana vimeweza kujificha katika Biblia, hawajaviweka katika ule uwazi. Sawa, Watu wengi sana wamefichwa, lakini ukifuatilia katika Qur'ani tukufu kule vitu vingi vimeelezewa. Kama katika Biblia tunaambiwa kwamba Wakati Mwenyezi Mungu anaumba mbingu na ardhi, katika bustani ya Eden alimuumba Hawa na Adamu. Lakini ukifuatilia katika Qur'ani tukufu kwamba Eva alikuwepo ni mwanadamu wa pili mwanamke. Sawa, yule wa kwanza kidogo jina lake limenitoka, lakini Eva alikuwepo ni mwanamke wa pili ukifuatilia katika Qur'ani tukufu. Lakini kwa mfano huo unaweza ukajionea kwamba kuna vitu vingi sana vimeweza kujificha katika Biblia na vimefunguliwa sana katika Qur'ani tukufu. Sawa, eh? Hivyo ndivyo kitu ambacho kiliweza kanifanya na mimi nikaona dhehebu la Kiislamu basi ndio dhehebu sahihi na lenye ukweli ndani yake. Sawa, eh? Kwa sababu gani? Huwezi kuniambia kwamba walisema kwamba watakuja nzige watemao moto. Kuna ukifuatilia katika kisaikolojia au katika kibinadamu, kuna nzige ambao anatema moto? Hakuna nzige ambao anatema moto. Lakini pale ukifuatilia katika Qur'ani kuna aya ambayo inasema, ambayo imezungumzia kwamba wale nzige au wale nanilii ni kwamba baadaye kutakuja kuwa na mtafaruko wa mataifa na mataifa. Hii tunaweza tukaiona hata Kenya. Umeona eh? Kenya kuna mtafaruko kwa kutokana na rais wao na wananchi. Sawa eh? Kwa hiyo vitu vingi sana vimejificha katika Biblia. Huwezi kuniambia eti Adamu alikula tunda la mti wa katikati. Ule mti wa katikati unaojua mti wa katikati. Kwamba pale kuna vitu ambavyo tulivifinywa, lakini tukiwekewa wazi kama Qur'ani jinsi inavyoweka wazi, basi ili linakuwa ni jambo heri. Na mimi ndio maana niliona niongee na babangu mwenyewe Lucifer ili niweze kuhamia katika dini nyingine. Na kwamba
Hebu ngoja nikuulize swali hapo. Unatuchanganya J Maker kwamba wewe ni mtoto wa shetani kama ulivyosema mwanzo, na upo kwenye dini, na dini tunaamini kwamba ni Mungu, na wewe uamini kwenye Mungu, unamwamini Lucifer, unamwamini shetani. Sasa hapo tuwekee sawa kidogo. Na kwa nini sasa unakuwa unatuchanganya kwamba labda leo Mkristo na ulishawahi kusomea upadri na ulitakiwa uwe padri, lakini mwisho siku ukawa umeenda kwenye mambo ya Lucifer, mambo ya Freemason kuhangaikia. Lakini mwisho siku leo hii unatuambia umeenda hadi kuhiji na sasa hivi ni Muislamu. Bado unatuchanganya kwamba upo wapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi mimi niko katika dini ya Kiislamu. Sawa? Na figa moja aliwezi kufanya sufuria ikakaa strong. Ni must be kuwa na mafiga matatu ili sufuria iweze kukaa vizuri. Ni kweli nilisomea upadri na nilifika hadhi ya ushemasi katika kanisa Katoliki. Lakini kutokana na vile na maisha ambayo nilikuwa naishi na ile mambo ambayo nilikuwa napitia, kwa hiyo ndio sababu niliamua kutafuta njia iliyokuwa sahihi katika maisha yangu. Sawa eh? Kwa maana hauwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu au kumwabudu Mungu ambaye hakupi chochote. Sawa eh? Miaka nenda rudi unapiga magoti mpaka unaota sugu. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho anakupa. Unamwomba nyumba na unamwomba gari, unamwomba pesa, lakini hakupi. Lakini nilikuja kushawishika kutokana na babangu mdogo kuweza kuniingiza katika chama hichi. Kama unakumbuka, babangu mdogo mimi ndo aliye kabla hajaenda South Africa ndo aliyeweza kuniingiza katika chama cha Illuminati. Wakati kipindi kile mimi ndo nimemaliza form 4 na baadaye nilivyokuja kunisomesha, na kwamba katika kwa nini nimeweza kuhamia katika dhehebu la Kiislamu na nikaendaje kuiji katika dini ya Kiislamu. Kama nilivyokuambia imefungua vitu vingi, si ndio? Mimi niliafiki mimi mwenyewe. Niliafiki mimi mwenyewe kama nilivyoafiki kuingia katika chama cha Illuminati. Sawa eh? Nilitoa proposal kwa Illuminati mwenyewe babangu Lucifer, na nikaenda Maka kuiji. Kwa hiyo kusema kwamba kwa nini unamwabudu Mwenyezi Mungu na uko katika swala la Kiislamu ama uko katika swala la nini, hii ni kwamba kidunia mimi niweze kupata mahali sahihi pa kuweza kutuliza mwili wangu, wakati kwamba kuna wale ambao wameninaniliwa wananifahamu bana, huu ni shehe, wananifahamu huu ni mtu fulani, huu Jmaker, huu ni Mkristo, huu ni nani.
Hilo ndo kwamba tunaliacha katika dunia kwamba watu wafahamu huyu mtu alikuwepo ni Muislamu, alikuwepo ni Mkristo. Lakini ukihamia katika mizimu ya Lucifer ama kule katika chama chetu kule, mimi nina imani yangu. Sawa. Freemason, nikisemea Freemason, Freemason sio dini. Sawa. Freemason ni imani. Kama tunaweza kukumbuka, Freemason iko miaka ya 1000 iliyopita. Hapa tunaweza tukaangalia kutoka miaka hiyo 1000 mpaka sasa hivi ni century moja mpaka kutoka kwa miaka iliyopita, sawa? Kwamba iko kabla hata ya Kristo. Kwa hiyo ile ni imani ambayo ipo. Ni kama unavyoona marasta wanaamini katika, unasema katika rasta au katika ama rasta wanasema kwanza marasta ni imani ambao wako Jamaica. Wale ile ni imani yao. Sawa, huwezi kusema marasta ile ni dini. Hapana, ile ni imani. Kwa hiyo ndio kama ilivyokuwepo Freemason.
Haya, labda utuelezee sasa hapa, labda kwamba watu hawaelewi labda Freemason ni nini, ni nini zaidi, kwa sababu wewe ni mtu ambaye kidogo labda unaelewa, kwa sababu unashika dini zote mbili, huku Kristo huku Kiislamu, unasoma vitu vyote na labda huenda unaelewa zaidi, watu wanaficha ficha, na wewe ulisema wewe ni umeruhusiwa kufungua vitu vyote ambavyo vimefichwa kwenye mambo ya Freemason. Sasa utuambie, umesema imeanza karibia miaka huko ya nyuma na umetaja kabisa miaka. Sasa ungetuambia vizuri zaidi, kuna vitu gani ambavyo vya siri ambavyo zaidi ambavyo unatamani kutuambia sasa hivi, na hata mwanzo ulikuwa labda unatuficha ficha, lakini sasa hivi kadri siku unavyozidi kwenda unasema unapanda cheo na una haki ya kuongea kitu chochote kwa sababu wewe ni mtoto wa shetani.
Kwanza kabisa kitu ambacho watu wakifahamu katika Freemason, Freemason hii ilianzishwa na Mfalme Suleimani Israeli. Mfalme Suleiman ndo alikuwepo kama CEO wa Freemason. Na kipindi kile ilianzishwa Freemason ili mradi kufungua watu ama kuijenga dunia na Mfalme Suleimani. Na Freemason hii ilianzishwa ili mradi watu wengi waweze kufunguliwa, sawa, kila mtu afanywe aishi katika maisha yake halisi. Ndio maana ya Freemason, sawa. Hii ni anga mpya ya ujenzi wa dunia, sawa. Hapo naweza nikawa nimekujibu sahihi. Na kwamba Freemason iko katika dini zote, haichagui. Freemason haichagui, iwe wewe uwe Muislamu, iwe leo wewe Mkristo. Ndio maana mimi pia niliafiki na nikaona nikusudie kuhamia katika chama cha Kiislamu au kuhamia katika dini ya Kiislamu, kwa sababu leo hii utampata mwanachama wa Kiislamu, lazima uongee naye Kiislamu, lazima mkae naye chini mueleze Kiislamu, umfungulie vitabu Kiislamu, sawa? Na nikipata katika dini ya Kikristo lazima nimfungulie Biblia, mistari nimtanulie mistari iliyokuwa vizuri, sawa? Na Freemason hii tunaweza tukasema kwamba pia kila mwanadamu atimize ndoto zake na aishi katika maisha ya ndoto zake, sawa? Uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye hawezi kukupa chochote, kwa sababu mimi naweza nikaomba gari na nikapewa. Kwa hiyo lazima uwe na mwanachama. Na kitu ambacho watu wakifahamu katika chama chetu, kuna ngazi, ziko ngazi 7 katika ngazi 6, sawa? Hauwezi kuhesabia ile ya 6, maana ile ya 6 ni siri. Kwa hiyo tunasema katika ngazi 7 ndani ya ngazi ngapi? 6. Viongozi katika kanisa la katika maholi yetu ambayo yako karibuni nchi karibu dunia nzima. Leo ukienda Las Vegas lazima utakuta kanisa letu, na ukienda Tanzania utakuta kanisa letu, ukienda Johannesburg utakuta kanisa letu, sawa. Ukienda Israeli hivyo hivyo utakuta kanisa letu. Na ama kanisa letu amejipanga kuendana na namba, sawa. Kuna namba ndogo mpaka Namba kubwa. Unaweza kukuta namba 1 mpaka 5, sawa eh? Na sisi tuko kinyume. Ndio maana ukiingia katika makanisa yetu hatuingii katika mlango wa mbele, tunaingia katika exit door. Sawa eh? Yaani mlango wa nyuma, ule mlango wa kutokea sisi ndio tunaoingilia. Yani sisi tuko kinyume. Na yale makanisa yamejipangaje? Kanisa dogo au namba 1, hili ndo kanisa kubwa. Sawa eh? Ukienda katika kanisa labda la 100, katika labda 100 mpaka 200, lile ndo kanisa kubwa. Sawa eh? Ile ni kanisa kubwa. Kwa hiyo yamejipanga hivyo. Na watu wasichokijua kwamba katika Freemason kuna linkage ya viongozi ama kuna level katika viongozi. Iko wale tunaita viongozi wakubwa tunaita masinia. Sawa eh? Alafu hawa katika level ya nyingine kuna viongozi ambao wanaitwa wale ni ma black ma developers. Sawa eh? Ama black ma developers ndio wanakuja kufuata wale masinia. Alafu wanakuja sasa hawa wengine. Na kila mtu katika kanisa inategemea na sehemu ambayo anakaa. Wako katika upande tofauti tofauti. Utakuta wale masini wako kaskazini, au ma black ma developers utakuta wako upande wa kusini, na wale watu wengine utakuta wako mashariki. Kwa hiyo wamejipanga katika linkage hizo kuendana na utofauti na vitu ambavyo wameweza kuvifanya katika imani hii ya ki Freemason.
Haya bwana, sasa katika hilo sawa, watu watajiuliza Jay Maker, kila siku unaongelea labda kitu fulani kitu fulani, lakini watu wanasema kwa nini labda hujawahi kuonyesha baadhi ya mali zako? Wana comment hivyo kwamba unaongea kwamba una pesa, una mali, na kweli unaonyeshaga pesa zako zingine, na kuna siku ulishai kunipa pesa mimi hapa za kutosha tu. Sasa watu watajiuliza hivyo vitu viko wapi? Je, ni sahihi mtu kuonyesha pesa, mali na kujivunia kile kitu ambacho anacho?
Hiyo ni sahihi kwa maana uliweza kuvitafuta na ni sio vibaya kuvionyesha. Sawa eh? Hata tunaweza kuangalia katika maandiko ya kidini, Mwenyezi Mungu wakati anasema kwamba nipeni sifa zangu na kunisujudia, maana si kuna mstari kidogo hapo umenitoka kidogo. Ina maana gani? Wewe mwanadamu ni nani hasa ushindwe kujipa sifa wakati Mwenyezi Mungu alisema unipeni sifa? Anasema kwamba msiponisujudia nyie na kunisifia basi mawe yatanisifia. Sawa eh? Kwa hiyo mimi kuonyesha mali zangu hii ni sahihi, kwa maana nimezitafuta mimi mwenyewe, sijazitafuta kwa kutokana na mtu fulani. Kwa hiyo mimi ninavyozionyesha au ninavyotoa msaada, ninavyofanyaje, hiyo ni sahihi kwangu. Huwezi kunipangia chochote, kwa maana pesa ni zangu. Na kwamba watu wanasema kwamba sijawahi kuzionyesha hizo pesa, sijawahi kuonyesha mali zangu. Mimi nawaambia wataziona. Na wataziona kweli mali zangu, wataziona. Na watakapo wataziona sehemu ninapoishi, sehemu ninapolala, vitu ambavyo navimiliki ambavyo nilipewa na Lucifer mwenyewe baba yangu mzazi. Nitaonyesha vyote. Kwa hiyo ni kwamba ni swala la kuwa tu kuwa attention. Na mimi siwezi kufanya kitu kuendana na wao wanavyotaka. Nafanya mimi mwenyewe kwa jinsi ninavyotaka. Ne, huwezi kunilazimisha nipite mlango wa mbele wakati kuna mlango wa nyuma. Yeah.
Wenyewe mnapita mlango wa nyuma.
Mimi napita mlango wa nyuma. Kwa hiyo mimi naenda kinyume na wewe jinsi unavyofikiria. Sawa? Kwa sababu mimi naweza kutambua wewe ni kitu gani hasa unachokitaka. Kwa sababu kile hicho ni kipawa au ni nguvu ambayo mimi nilipewa. Na kuwa mwanachama lazima hiyo power upewe. Kwa hiyo kwamba mtu unavyoongea naye lazima wewe unajua huyu mtu anataka kuniuliza kitu gani.
Sawa Jay Maker. Umeongea vitu vingi na jina sasa hivi umebadilishwa. Mbingu, umesema ni mbingu?
Mbingu mpya.
Mbingu mpya. Sasa ina maana umefanya umeenda Maka, umesilimu, umeenda kuhiji.
Nimesilimu.
Ina maana dhambi ambazo kule watu wanaenda kufuta dhambi zao. Ina maana umeenda kufuta dhambi ambazo umezifanya.
Ngoja nikuweke wazi kwamba unasema umeenda kufuta dhambi. Sawa eh? Unaweza kaandika kitu na penseli nyeusi na ukaandika kitu na wino. Upi unaweza ukafutika kwa haraka?
Ni penseli nyeusi.
Wenye penseli nyeusi, lakini wa wino usiweze kufutika. Watu wengi wanajiaminisha kwamba wanaenda kufutiwa dhambi, si ndio? Lakini sio kweli, hauendi kufutiwa dhambi, huendi kufutiwa dhambi, bali kule unaenda kuimarisha